Muniri hapa tupige na story tu namna ambavyo ameona kinachoendelea ndani, lakini pia kampeni zikiwa zinaendelea. Kiongozi ya nyumbani
Yes.
Hii ya nyumbani
Nyumbani kabisa.
nishike mwenyewe au?
kwema kabisa, Tutakushikia. Kwema kabisa kiongozi.
Alhamdulillah, niko vizuri.
Kampeni zinaendelea, unazungumziaje mwenendo wa kampeni?
Kampeni zinaendelea, tuna viongozi amini wagombea, tuna nadi sera. Imekuwa ni utaratibu wetu kwa kipindi kama hichi, tunawaambia, tunawaomba watu waturidhie, sababu wanayanga tuko wengi, lakini wachache wamejitokeza kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo tumeomba ridhaa na watatupima kwa kile ambacho tunazungumza na tunawaomba. Kwa hiyo mimi naona zinaenda vizuri mpaka sasa hivi, lakini kama ninavyokuambia siku zote unajieleza, alafu atakaye kuelewa amekuelewa. Watu wana mapokeo tofauti, na baada ya kukuelewa yeye atafanya maamuzi, kwa sababu ni haki yake ya kikatiba kuchagua yule ambaye anaona kwake anaenda kumtendea haki kwenye hilo jambo ambalo analiendea.
Sasa kama nitakuwa niko sawa kwenye maneno yako uliyozungumza wakati pale na kuendelea na kampeni, umewapa option kwamba kama wanahisi wewe wanakuchagua kwa sababu wanakufahamu, waache wachague kiongozi ambaye anaweza kwenda kufanya kazi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia ukasema uko tayari kuwa shabiki na mwanachama mwingine kama ambavyo walivyokuwa wengine. Hii ilikuwa na maana gani kwa?
Kuna sio watu wote ni viongozi, lakini maana halisi ya kwangu, mtu asinichague kwa sababu mimi rafiki yake au tunaonana kila siku. Mtu achague akijua anamchagua kiongozi wa kwenda kufanya kazi kuleta maendeleo ya eneo lake au maendeleo ya taasisi ambayo anamchagulia. Ndio maana yangu. Sio mtu achague mtu kwa sababu mshikaji, unakutana kila siku. Hizi ni timu zinahitaji watu ambao wana utulivu wa kufanya maamuzi na kuongozana pamoja kwa kushirikiana na kuifikisha taasisi mbali kama klabu ya Yanga.
Pia hongereni, tumemwona Mwamba Shalulile amedondoka, watu walisema hawezi kuja, hawezi kuja, mmekuja. Kulikuwa na changamoto kiasi gani kuhakikisha kwamba Mwamba anadondoka kuvaa jezi ya Young Africans?
Siku zote kwenye eneo letu la usajili huwa hakujawahi kuwa na changamoto. Bahati nzuri, mimi nataka niwaambie, tuna rais anajua kupatana, kunegotiate kuliko mtu yoyote katika hii nchi nadhani. Sio rahisi wachezaji kama hao kuwaleta kuja kucheza Tanzania. Mimi nataka niwaambie kwa mfano, kwa mchezaji yule anaitwa Toure yule. Yule alikuwa anaenda timu nyingine. Nataka niwaambie yule amebadilisha maamuzi ya anakokwenda airport, akakata tiketi nyingine kuja Tanzania baada ya ushawishi, na hiyo kazi anaifanya Engineer Hersi. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akakaa kwenye majadiliano ya kumsajili mchezaji akikaa na engineer akafeli. Ni jambo ambalo sio gumu kwake. Ndio maana tumeweza kufanikiwa kwa miaka yote minne tuliyokuwa madarakani pamoja na yeye akituongoza. Lakini pia tumechukua makombe almost yote. Maana hiyo sajili zetu sisi zilikuwa bora. Sasa hapa kinachofuatia labda tujiimarishe zaidi, na ndio maana umeona tumesajili striker, tunao washambuliaji, lakini umeona vyuma vinavyodondoka anga za kimataifa. Jana tulikuwa tunapitia ratiba, yani tunaona nani na nani tunataka kukutana nao kwenye Champions League. Na huo ndio uongozi. Kabla hata ratiba haijatangazwa, sisi tushaanza kuona njia gani tunataka kuanza kupita. Kwa hiyo tumejipanga, usajili tunafanya, na bado tuna wachezaji mtatangaziwa kama vyuma bado ndo kwanza alfajiri, ndo kwanza trailer.
Umewatisha watu.
Tutatingisha tena.
Umewatisha watu.
Tutatingisha. Sisi tunafanya majukumu yetu. Hatushindani na mtu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufanikiwa yale ambayo tunayataka. Anayeona tunashindana naye hana haja, hatuna haja ya kushindana na mtu. Kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu asajili. Tukutane uwanjani.
Shukrani.
Asante.
Nyoka sana Muniri hapa tupige na story tu namna ambavyo ameona kinachoendelea ndani, lakini pia kampeni zikiwa zinaendelea. Kiongozi ya nyumbani
Yes.
Hii ya nyumbani
Nyumbani kabisa.
nishike mwenyewe au?
kwema kabisa, Tutakushikia. Kwema kabisa kiongozi.
Alhamdulillah, niko vizuri.
Kampeni zinaendelea, unazungumziaje mwenendo wa kampeni?
Kampeni zinaendelea, tuna viongozi amini wagombea, tuna nadi sera. Imekuwa ni utaratibu wetu kwa kipindi kama hichi, Tunawaambia, tunawaomba watu waturidhie, sababu wanayanga tuko wengi, lakini wachache wamejitokeza kwenye hizi nafasi. Kwa hiyo tumeomba ridhaa na watatupima kwa kile ambacho tunazungumza na tunawaomba. Kwa hiyo mimi naona zinaenda vizuri mpaka sasa hivi, lakini kama ninavyokuambia siku zote unajieleza, alafu atakaye kuelewa amekuelewa. Watu wana mapokeo tofauti, na baada ya kukuelewa yeye atafanya maamuzi, kwa sababu ni haki yake ya kikatiba kuchagua yule ambaye anaona kwake anaenda kumtendea haki kwenye hilo jambo ambalo analiendea.
Sasa kama nitakuwa niko sawa kwenye maneno yako uliyozungumza wakati pale na kuendelea na kampeni, umewapa option kwamba kama wanahisi wewe wanakuchagua kwa sababu wanakufahamu, waache, wachague kiongozi ambaye anaweza kwenda kufanya kazi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia ukasema uko tayari kuwa shabiki na mwanachama mwingine kama ambavyo walivyokuwa wengine. Hii ilikuwa na maana gani kwa?
Kuna sio watu wote ni viongozi, lakini maana halisi ya kwangu, mtu asinichague kwa sababu mimi rafiki yake au tunaonana kila siku. Mtu achague akijua anamchagua kiongozi wa kwenda kufanya kazi kuleta maendeleo ya eneo lake au maendeleo ya taasisi ambayo anamchagulia. Ndio maana yangu. Sio mtu achague mtu kwa sababu mshikaji, unakutana kila siku. Hizi ni timu zinahitaji watu ambao wana utulivu wa kufanya maamuzi na kuongozana pamoja kwa kushirikiana na kuifikisha taasisi mbali kama klabu ya Yanga.
Pia hongereni, tumemwona Mwamba Shalulile amedondoka, watu walisema hawezi kuja, hawezi kuja, mmekuja. Kulikuwa na changamoto kiasi gani kuhakikisha kwamba Mwamba anadondoka kuvaa jezi ya Young Africans?
Siku zote kwenye eneo letu la usajili huwa hakujawahi kuwa na changamoto. Bahati nzuri mimi nataka niwaambie, tuna rais anajua kupatana, kunegotiate kuliko mtu yoyote katika hii nchi nadhani. Sio rahisi wachezaji kama hao kuwaleta kuja kucheza Tanzania. Mimi nataka niwaambie kwa mfano, kwa mchezaji yule anaitwa Toure yule. Yule alikuwa anaenda timu nyingine. Nataka niwaambie yule amebadilisha maamuzi ya anakokwenda airport, akakata tiketi nyingine kuja Tanzania baada ya ushawishi, na hiyo kazi anaifanya Engineer Hersi. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akakaa kwenye majadiliano ya kumsajili mchezaji akikaa na engineer akafeli. Ni jambo ambalo sio gumu kwake. Ndio maana tumeweza kufanikiwa kwa miaka yote minne tuliyokuwa madarakani pamoja na yeye akituongoza. Lakini pia tumechukua makombe almost yote. Maana hiyo sajili zetu sisi zilikuwa bora. Sasa hapa kinachofuatia labda tujiimarishe zaidi, na ndio maana umeona tumesajili striker, tunao washambuliaji, lakini umeona vyuma vinavyodondoka anga za kimataifa. Jana tulikuwa tunapitia ratiba, yani tunaona nani na nani tunataka kukutana nao kwenye Champions League. Na huo ndio uongozi. Kabla hata ratiba haijatangazwa, sisi tushaanza kuona njia gani tunataka kuanza kupita. Kwa hiyo tumejipanga, usajili tunafanya, na bado tuna wachezaji mtatangaziwa kama vyuma bado ndo kwanza alfajiri, ndo kwanza trailer.
Umewatisha watu.
Tutatingisha tena.
Umewatisha watu.
Tutatingisha. Sisi tunafanya majukumu yetu. Hatushindani na mtu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufanikiwa yale ambayo tunayataka. Anayeona tunashindana naye hana haja, hatuna haja ya kushindana na mtu. Kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu asajili. Tukutane uwanjani.
Shukrani.
Asante.
Nyoka sana.